بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhswaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin, na tumefikia kusoma mlango wa 16 wa kitabu hicho, babul amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango wa amri ya kuhifadhi sunna, na kuhifadhi hapo kwa maana kuzitendea kazi sunna, wa adabiha, na vile vile zile adabu zake. Tulisoma katika mlango huu mwanzo mpaka tukafikia hadithi ya 4 ya mlango huu, na leo insha Allah tutaendelea kuanzia hadithi ya 5 kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: al-khamisu an Abi Abdillah النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى إذا رأى أنا قد عقلنا عنه ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. الإمام النووي رحمه الله تعالى akaendelea kuzitaja zile adilla katika sunna, ay dalili ambazo zinazungumzia suala la uwajibu wa kufuata mwenendo wa Mtume alayhi salam, yani kuufanyia kazi. Aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, an Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, yapokewa kutoka kwa Abu Abdillah An-Nu'man bin Bashir, Allah awie radhi, yani yeye na baba yake. An-Nu'man sahabi na mzee Bashir ni sahabi, masahaba wawili hao. Allah subhanahu wa ta'ala awawie radhi. Anasema An-Nu'man: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah sala na salama ziwe juu yake akisema, latusawunna sufufakum, kwa hakika mtaziweka sawa safu zenu. Latusawunna sufufakum, kwa hakika mtaweka sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu Baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu. Kwa hakika mtaziweka sawa safu za swala wakati wa kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika mtazipanga sawa, mtaziweka sawa safu zenu. Au kinyume na hivyo, yani kinyume na jambo la kusawazisha safu na kuziweka sawa, kinyume na hilo, au Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha baina ya nyuso zenu. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika mapokezi yaliyopokelewa na al-Imamu Muslim katika hadithi hiyo hiyo ya Nu'man bin Bashir, riwaya hii inasimulia inasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusawi sufufana, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anazinyoosha sawa, anaziweka sawa safu zetu. Riwaya ya Imamu Muslim inasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yusawi sufufana, anazinyoosha sawa safu zetu, yani kwa maana anazipanga sawa kabisa safu zao. Hatta kaannama yusawi biha alqidah, mpaka kana kwamba vile ananyoosha hizo safu, ananyoosha ile alqidah. Alqidah wanachuoni wanasema ni zile rish, yale manyoya ambayo huwa mwisho wa mshale, na yale manyoya unafahamu yana hikima yake yani. Yani usione wawindaji ayatengeneza mshale wake alafu anaweka yale manyoya kule mwishoni, usidhani tu kwamba ni ameweka tu kwa urembo, yana hikima yake yani. Wanasema wenyewe yale manyoya ukilenga hivi, ukirusha mshale, basi yananyoosha vizuri, yani hauendi hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyoosha zile safu za maswahaba kama vile ambavyo mtu mwenye mshale ananyoosha ile alkidah, huweka manyoya kwenye ule mshale kwa ajili ya kunyooka pindipo akirusha ule mshale. Ndiyo lengo na makusudio hayo. Hatta idha raa anna qad aqalna anhu, mpaka pale anapoona Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ananyosha safu kiasi hicho, yani anafanya mutabaa katika jambo la kunyosha safu, mpaka pale anapoona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakika sisi masahaba wanasema hivyo tumemfahamu, yani mpaka pale Mtume alayhi salam anapoona hawa sasa washanifahamu katika jambo la kunyosha safu sawa au kuweka safu sawa. Thumma kharaja yawman, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka siku moja, faqama, akasimama, hatta kada an yukabbira, mpaka akakaribia Mtume alayhi salam kupiga takbira, ay takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala. Kaja siku moja akasimama, ashanyoosha safu, mpaka sasa anakaribia kupiga takbira ya kuhirimia swala. Faraa rajulan badiyan sadruhu, akamuona mtu mmoja kile kifua chake kimejitokeza mbele hivi, yaani kimedhihiri. Faraa rajulan, akamuona mtu mmoja, yani sasa anakaribia, ashapanga safu, anakaribia sasa kupiga takbira ya kuhirimia swala. Ghafla akaona mtu mmoja ndiye kifua lake limetoka hapo mbele hivi. Tuzungumzie tumbo, sio tumbo kwa sababu vitambi vingi humu, Tukisema tumbo basi kila siku tutagusa matumbo ya watu. Kifua, yani kile kifua, yani dalili kwamba huyu bwana alikuwa amezidi. Akaona ile kifua yule bwana imedhihiri, yani imezidi hapo mbele hivi. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ibadallah, waja wa Allah, latusawunna sufufakum, kwa hakika mtaziweka sawa safu zenu. Hakika, taukidi kabisa, kwa hakika mtazinyosha sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu. Yani imma muweke sawa, mupange sawa safu katika swala, au kinyume na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha baina ya nyuso zenu. Katika riwaya ya Imamu Muslim ikaja hivyo. Sasa hapa Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno hapa, anasema katika jambo la kunyoosha safu, anasema waqala ba'dhu al-ulama, na wanasema baadhi ya maulama, balil muradu bil mukhalafati, bali makusudio ya mukhalafa hapa kule kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha baina ya sura zenu. Bali almuradi, bali makusudio ya mukhalafa almukhalafatu alma'nawiyya, ni ule mukhalafa wa kimaana. Baadhi ya wanachuoni wakasema maneno hayo, kwa maana ile maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha nyuso zenu ni kwa upande wa maana, kama atakavyokuja kuelezea. Baadhi ya maulama wakasema hivyo, yani mukhalafata alqulub, yani inakusudiwa maana yake ni watu kutofautiana nyoyo. Yani msiponyoosha vizuri safu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibuni kwa ninyi kutofautiana nyoyo. Lianna alquluba lahu ittijah, kwa sababu nyoyo zina mwelekeo. Fa idha ittafaqat alqulubu ala wijhatin wahidatin hasala fi hadha alkhair alkathir, na zikiwa nyoyo zitawafikiana kuwa na mwelekeo mmoja, basi hupatikana katika jambo hilo kheri nyingi. Wa idha ikhtalafat, na vile vile nyoyo zikikhtilafiana, tafarraqat al-umma, umma unatofautiana, unafarikiana. Falmuradu bilmukhalafati mukhalafatu alqulub, basi maksudio hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha ni kule kutofautisha nyoyo. Sheikh anasema wa hadha at-tafsiru asah, na tafsiri hii ni sahihi zaidi, li'annahu qad warada fi ba'd al-alfaz, kwa sababu hakika mambo yalivyo imepokewa hadithi hii katika baadhi ya alfadh, ikaja wazi Mtume alayhi salam aliposema au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, au Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha baina ya nyoyo zenu. Yani kuna baadhi ya riwaya zimekuja wazi kuzungumzia tofauti ya nyoyo. Sheikh anaendelea kusema wa ala hadha, na juu ya hilo, fayakunu almuradu biqawlihi, basi itakuwa maksudio ya kauli yake, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, kauli ya Mtume alayhi salam aliposema au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu, ay baina wujihati nadharikum, ni baina ya mitizamo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akatofautisha baina ya mitizamo yenu nyinyi Waislamu. Wadhālika biikhtilafi alqulub, na hilo kwa kukhtilafiana nyoyo. Wa ala kulli hali, juu ya kila hali, shaka nasema Fa fi hadha dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili ala wujubi taswiyati sufuf, ya uwajibu wa kuziweka sawa safu, kuzinyoosha sawa safu. Wa annahu yajibu ala alma'mumin, na ya kwamba wanawajibika maamuma waziweke sawa safu zao. Wa annahum in lam yaf'alu dhalik, na ya kwamba wao wasipofanya hivyo, wasipoziweka sawa safu zao katika swala, basi hao wamejiingiza nafsi zao katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hifadhi ni ya Allah. Shaka anasema hivyo. Kwa hivyo jambo la kuweka sawa safu ni jambo la wajibu, na hili tulipata katika sunna za Mtume alayhi salam. Shaka anaendelea kusema wa hadha alqawlu, na kauli hii ya kunyoosha sawa kabisa safu, wa hadha alqawl, kauli ya uwajibu wa kuweka sawa safu, ani ujuba taswiyat as-saf, na kusudia ule uwajibu wa kuweka sawa safu, huwa sahihi, kuwa kauli ya kusema ni wajibu watu wazipange sawa safu, kauli hii ndiyo sahihi. Walwajibu ala al-a'imma, na ni wajibu kwa maimamu ayandhuru fi saf, waangalie katika safu. Ni wajibu kwa maimamu wawe wanaangalia safu. Fa idha wajadu fihi i'wijajan au taqadduman au ta'akhura, wakiwa maimamu watapata katika hizo safu kupindapinda, au mwingine katangulia mbele ya safu, au mwingine kabakia nyuma, nabbahu ala dhalika, maimamu watakiwa wazindue watu juu ya hilo. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahyanan yamshi ala sufuf, na alikuwa Mtume alayhi salam mara nyingine anatembea katika safu, ay baina zile safu, atembea mwenyewe Mtume alayhi salam. Yusawiha biyadihi alkarima alayhi salatu wassalam, anaziweka sawa hizo safu kwa ule mkono wake bora Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hili jambo la kunyoosha safu hili maimamu atakiwa wakusudie. Ikiwa Mtume alayhi salam alikuwa anapita baina ya safu ananyoosha, bali anamsogeza mtu au anamakhirisha kwa kutumia mkono wake bora kabisa, itakuwa wewe na mimi. Bali shekhe anaendelea kusema ay min awwali safi ila akhirihi, Mtume alikuwa anapita mwanzo wa safu mpaka mwisho, atembea katika zile safu kwa ajili ya kunyoosha. Walamma kathura an-nasu, shekhe anasema walamma kathura an-nasu fi zaman al-khulafai amara Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu rajulan yusawwi as-sufufa idha uqimat as-salah. Shekhe anasema na walipokithiri watu katika zile zama za makhalifa, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliamrisha mtu mmoja awe ananyoosha safu, anapita baina ya safu huko ikiwa swala imekimiwa. Fa idha jaa wa qala, na yule bwana aliyetumwa na Umar bin al-Khattab akija kwa Umar bin al-Khattab na akasema innaha qad istawat, hakika mambo yalivyo safu ishakaa sawa. Kabbara lis-sala. Umar bin al-Khattab sasa ndio anapiga takbira kwa ajili ya swala, yani mpaka apate ujumbe kwamba safu zimenyooka, ndiyo sasa anapiga takbira kwa ajili ya swala. Wakadhalika fala Uthman radhiyallahu anhu, na hivyo hivyo kafanya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman bin Affan alikuwa amemwakilisha mtu, kamwakilisha mtu kwa ajili ya kupanga sawa safu za watu. Fa idha jaa, Yule bwana akija waqal qad istawat kabara, akija kwa Uthman bin Affan akamwambia safu zishakaa sawa, basi Uthman bin Affan ndio anapiga takbira. Wa hadha yadullu ala itinai nabi sallallahu alayhi wasallam, na jambo hili lajulisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hima sana katika jambo la kunyoosha safu. Wal khulafai ar-rashidin, kadhalika wale makhalifa waongofu, bitaswiyati saf, walifanya hima katika jambo la kunyoosha safu. Shaka anasema walakin ma'al asaf, lakini pamoja na masikitiko, alana tajidu alma'mumin la yubaluna bitaswiya. Sasa hivi wewe utakuta maamuma hawajali katika jambo la kunyoosha safu, hawajali. Yani hata imamu afanye umuhimu apite huko na kule, wanyooshe watu waweke sawa, utakuta sasa maamuma wenyewe ndo hawajali jambo la kunyoosha safu. Yataqaddamu insanu wa yataakharu insan wala yubali. Sheikh anasema leo utakuta maamuma mwingine atangulia, mwingine yuko mbele, wala hawajali. Hili jambo ambalo Mtume alayhi salam ameweka waidun shadid liman yukhalifu dhalik, kwa yule ambaye ataenda tofauti na jambo hili la kunyosha safu, Mtume kaweka makemeo makali sana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatofautisha nyoyo zetu, mitizamo ikawa tofauti ya dini. Hili jambo ni jambo ambalo watu leo wafanya mchezo sana, bali mara nyingi unaweza ukakuta misikiti ya watu wa sunna angalau kidogo ndio wanafanya umuhimu katika jambo la safu, lakini misikiti mingine ya watu wa bid'a huko kukimiwa tu imamu ashapiga takbira. Huu sio utaratibu wa sawa. Mtume alayhi salam pamoja na ubora wake alikuwa anapanga safu mwenyewe na apita katika zile safu kunyoosha safu kwa mkono wake. Sasa hata hii misikiti ya sunna pia isiwe kama misikiti ya watu wa bid'a. Yataka haya maneno, na ndio maana Sheikh ametaja hadithi hii katika mlango wa kuhifadhi sunna, yani kuzitendea kazi sunna. Sasa haipasi hata katika misikiti yetu kuhikimiwa tu imamu Allahu akbar, khilafu sunna. Yataka imamu pia afanye juhudi, hata ikiwezekana awakilishe watu, afanye zile sunna za khulafa'ur rashidin, awakilishe watu wapite baina ya safu huko kunyosha safu. Akishapata uhakika kwamba safu zimekaa sawa, ndio apige takbira ya kuhirimia swala. Sheikh anaendelea kusema wa rubbama yakunu mustawiyan ma akhihi fi awwali rak'a, huenda mtu akawa sawa sawa katika safu pamoja na ndugu yake mwanzo wa rakaa. Yani mwanzo wa rakaa huenda imamu amepanga safu zikawa sawa na mtu kasimama sawa na ndugu yake ile rakaa ya kwanza tu. Thumma inda sujudi yahsul min al-indifa'i taqaddumun au ta'akhur, lakini wakati wa kusujudu kunapatikana pale kusukumana kidogo. Sasa mara nyingine ikapatikana mtu kutangulia na mwingine kubakia nyuma. Sasa wakitoka katika sijida kuja kuanza rakaa ya pili wamebakia hivyo, yani kana kwamba hawakupangwa vile. Sasa ninyi maamuma mtakiwa nyinyi wenyewe mjiongoze pia, kwa sababu imamu baada ya kupiga takbira ya kuhirimia swala hatotoka tena huko mbele aje kunyoosha safu. Ninyi wenyewe mkiona sasa safu zimekaa vibaya, hebu nyooshaneni, wekaneni sawa. Hilo ni jukumu lenu pia, lakini jukumu la imamu ni kunyoosha safu. Huu ni ujumbe wa al-Allama Ibn Uthaymeen. Sheikh anasema wala yusawuna as-safa fi rak'ati athaniya, wala hawanyooshi maamuma safu katika ile rakaa ya pili. Bal yabqauna ala ma hum alayhi, bali wanabaki hivyo hivyo tu, wamepishana, watu wanaendelea na swala. Wa hadha khata'un, na haya hili ni kosa. Falmuhim annahu yajibu taswiyat as-saf, muhimu shaka nasema Ni wajibu jambo la kunyoosha safu. Tuelewana eh? Kwa hiyo maimamu mjitahidi na hili eh? Si watu wa sunna nyinyi eh? Basi tuige pia na hili. Na ndiyo maana Al-Allama kaileta hadithi hii katika mlango wa kuhifadhi sunna, kwa maana zitendewe kazi. Sasa msikubali tu imekimiwa swala takbiratul ihram, alafu hamjui hao watu wamesimamaje huko nyuma. Hebu itumike fursa pia hata wewe ukipita safu ya mbele hii inayofuata, alafu kawakilisha mtu, hebu nizungukie huko, ili mradi kuhakikisha watu wamekaa sawa. Kuna baadhi ya misikiti hawakaribiani, mwingine hapa mwingine pale, na ukijaribu kumkaribia ahama. Hamjaona hiyo misikiti? Au baadhi ya watu, ni tabia za baadhi ya watu, tabia ya ajabu kabisa. Safu yataka inyooshwe vyema, lakini kuna baadhi ya misikiti wao ukimkaribia ahama au asogea. Sasa utakuwa uzunguka tu kwenye swala, wamkaribia asogea, wamkaribia asogea. Haya nini sasa? Ndio yule bwana yule kasogeza mguu, jamaa kasogeza, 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 kasogeza. Yule khurafi akaona huyu atanitania huyu. Akanyanyua ule mguu wake akabandika juu ya mguu wa yule jamaa, akamwambia wewe kasogeeni kwenu. Yani kamdhibiti hapa chini eti. Kamkanyagia. Jamaa akatulia, asema ashaunga safu. Kwa sababu lengo lake lilikuwa kuunga safu. Sasa mpelekee arudisha, apeleka arudisha. Alipochoka yule jamaa akaamua kumkanyaga sasa, kumwekea juu ya ndio shaunga huyo, twende. Sijui itakuwaje rakaa ya pili na zijazo. Lakini kuna baadhi ya misikiti ni mtihani kwa hakika katika jambo la kunyoosha safu. Lakini ni kazi hasa ya mpasa imam alifanye hilo, na mpaka aone watu washamfahamu katika jambo la kunyoosha safu.